Mwanangu, muda wa kuoa umeshakufikia. Kwa hivyo mimi mwanangu nataka uoe ili nipate wajukuu zangu, na muda ndio huu wa kupata mimi wajukuu zangu. Tatizo liko wapi?
Sawa mama, mimi nimekuelewa na nalijua hilo. Na sio kwamba sitaki kuoa, ila nishajaribu mara kadhaa, kila binti ambayo naongea naye kwa ajili ya kumuoa ambaye oh, mimi bado kuolewa, mara nina mchumba. Kwa hiyo bado sijapata mwanamke ambayo yuko tayari mimi ni muoe, lakini sio kama sitaki mama. Mimi mwenyewe nahitaji sana kuoa. Napenda sana sina ndani mwenyewe uko kimya tu, mimi tu na dada. Tuone wajukuu zako kidogo nini wanapita cheza cheza.
Wananipita pita mbele huku.
Ndio mama. Kwa hiyo ndio hivyo mama, sio kama sihitaji, hapana, nahitaji.
Basi mimi kuna mwanamke nilomuona.
Mama.
Huyo mwanamke huyo, jinsi kwa mtazamo wangu huyo mwanamke mwanangu atakufaa.
Mama, mwanamke gani huyo?
Nailam.
Nailam.
Au mwanangu najisikiaje kwa Nailam? Hata nifaa mimi au wewe?
Yaani mama, Mama, ngoja niseme kitu. Yaani hapo kwa Nailam ndio umepagusa penyewe. Soma siara mama.
Yaani mtoto ongea naye akuelewe mwanangu.
Sio kama sijaongea naye. Nishajaribu kumfuata mara kadhaa. Lakini kidogo ananiwekea kagumu. Lakini kwa vile mama, kwani si umesema mama yake unamfahamu?
Namfahamu mama yake.
Basi ningeshukuru sana mama endapo kama ungeenda kuongea na wewe mama yake akanielewa, lakini huyo Naila mimi ndo nampenda. Unajua nampenda mama.
Basi nitaenda kuongea na mama yake. Nitaenda kuongea na mama yake mwanangu. Nailam atanifaa. Nashukuru kabisa kama ni hilo. Na kama umeridhika naye Nailam mwanangu, basi tumeshaelewana. Mimi na wewe walai.
Kweli mama?
Yaani unajua roho yangu saa hizi imeshakaa kwenye damu. Ulipomkubali Nailam, nikidhani kama tutagombana, yani nikidhani kama tutakorofishana kwa kuhisi Nailam, lakini Nailam mwanangu, yani mbona yupo vizuri? Na mimi mama yake sina ubaya naye. Naongea naye tu vizuri.
Basi nitashukuru mama. Tena utakuwa umefanya jambo la heri sana.
Basi ndio hivyo hivyo mwanangu. Tuelewane.
Twende, mbona umesimama?
Ninasubiri Dilam.
Dila, mwa nini sasa?
Ninamsubiri tu.
Kwani unamfahamu?
Ndio nafahamu.
Sawa.
Dilam, za sasa hivi?
Safi, mambo.
Poa.
Mambo.
Poa, vipi?
Poa, mzima.
Salama.
Dilam, mbona unafanya mazoezi makali hivi? Punguza. Hali yako bado haijakaa sawa. Fanya kwa kuvizia, usije ukajiletea matatizo mengine.
Sawa, asante, nimekuelewa.
Pole.
Haya, asante, nashukuru.
Heti jamani. He,
Somoe. Kwani unamfahamu?
Ndio nafahamu.
Umesema anasumbuliwa na nini?
Anasumbuliwa, amefanyiwa operation sio zamani sana, ndio maana nikamwambia apunguze mazoezi.
Du, mpe pole yake.
Sawa, nitamwambia. Vipi? Mbona unaniuliza hivyo afu naguna?
Hamna, kawaida tu. Twende. Twende.
Mama Somoe, sio kama nakuvunjisha moyo, lakini hata kama mimi mwanangu Naila mwananitia hasira. Yaani Mama Somoe, kila mwanamme mwanangu anofika hapa mwanangu Naila hamtaki, yeye yupo na dilamu wake tu, haja kuja hapa kutoa hela ya barua, hata hatumjui, lakini mwanangu Naila haoni, haangalii mbele hata nyuma, yeye yupo na dilamu wake tu.
Eti mama Nailam, Huyo Dylan huyo anatoa nini ambaye wenzie hawana?
Yaani kwenye kutoa usiulize kabisa. Hata mimi nashangaa mwanangu Nailam huyo Dilamu kampendea nini? Hana mbele wala nyuma. Hata mimi nashangaa.
Mama Nailam, kwa hivyo unanisaidiaje shoga yangu?
Hata mimi nashangaa kwa sababu mwanangu Nailamu na Dilamu hata muacha bado mimi bado naumia moyo, lakini subiri, nitafanya kwa kila ila. Nitakaa naye mwanangu Nailamu, nitaongea naye, kama akikubali basi nitakuja tena, nitakuletea majibu.
Firange mwanangu.
Ndio mama.
Nimeshaenda kwa mamake Nailam, nimeshaongea naye, lakini kama kuna mtu analeta kauzibe.
Kauzibe?
Sasa Firange mwanangu, pesa ni sabuni ya roho.
Sabuni ya roho?
Ninavyomuona mamake Nailam, mtu wa maokoto maokoto. Kwa hivyo kazi kwako.
Mama, nimekuelewa. Nimekielewa hata iko ulichokimaanisha. Kwa hiyo haina shida, nitalifanyia kazi. Haina shida, nimekuelewa na nashukuru kwa kazi ambayo umeifanya.
Mama, mimi naenda kuchota maji.
Unaenda kuchota maji au unaenda kwa Dilamu wako?
Mama, kila siku ndo maneno yako hivyo hivyo. Mama, unajua unagubu na mimi eh?
We mshenzi, gubu gubu manake nini?
Ah, unanichosha bana, kila siku naenda kwa Dilamu.
Huyo Dilamu, huyo Dilamu wako huyo.
Kila siku naenda kwa Dilamu.
Mimi Dilamu simpendi. We mtoto mbona laana mshenzi wewe?
Ah, mama bwana unanichosha, mimi naenda kuchota maji bwana.
Simpendi huyo Dilamu huyo.
Siendi kwa Dilamu.
Kila siku unaenda kwa Dilamu. Huyo Dilamu huyo mimi inabidi nimkomeshe huyo mshenzi wako huyo. Simpendi Dilamu. Laana we. Yaani mtoto laana huyu. Wengine wanazaa watoto wazuri wenye kuelewa, lakini huyu mimi kila siku namsema, lakini kila siku mimi naenda kwa Dilamu, naenda kwa Dilamu. Dilamu gani huyu jamani? Basi mwaka huu inabidi nimkomeshe huyo Dilamu wako huyo, laana mkubwa we. Shetani wa Mungu we. Kwa nini wami unisikilizi we? Basi mwaka huu nitamuonyesha huyo Dilamu huyo, laana we.
Vipi Nailam? Nakusalimia. Hivi Nailam, kitu gani hasa kikubwa ambacho nimekukosea? Ambacho kinasababisha hata salamu yangu hutaki kuitikia? Nailam, nimetoka nyumbani kwa ajili yako. Nimekuja kukuona.
Kuniona? Sawa, umeniona.
Hivi Nailam, mbona unanifanyia hivi? Kuna kitu gani hasa kikubwa ambacho nimekukosea? Unasema basi nikusaidie.
Hemu acha, kama nataka msaada wako.
Diram. Diram.
Diram, vipi?
Safi, vipi?
Poa, mzima?
Kwema kama kawa.
Kwanza nitue kwanza, nimechoka bala.
Nairam, unajua wewe unanikomoa wewe.
Sio nakukomoa bana, ni
Utaniumiza jamani.
nitue.
Ah. Sasa vipi mbona tuwa maji njiani? Nairam. Vipi? Sina kuuliza lakini.
Diram. Diram. Mimi ni mtu mzima sasa. Alafu na nishafikia umri wa kuitwa mke. Diram. Na kila siku nakozana na mama. Kisa ni wewe. Najua hali yako ni mbaya. Lakini nakuomba uje nyumbani. Uje kutoa la barua au hata kuja kuonekana basi mama yangu ile afarijike na yeye.
Nairam. Kuja nyumbani kutoa barua sio shida. Na mimi sio kama sitaki kuja nyumbani kutoa barua. Lakini mambo yangu hayajakaa sawa. Na wewe mwenyewe unajua. Najua kwamba umri umeshafika. Na hizo taarifa za kufika nyumbani wa chumba ninazo. Lakini Nairam, kumbuka ndoa ni kitu kingine. Usichukulie rahisi rahisi kama unavyofikiria. Ndoa ni kitu kingine Nairam.
Najua hali yako ni mbaya, lakini naomba uje nyumbani. Kila siku mimi nakataa wachumba, yaani iko mama ndo kinazidi kumkera zaidi. Uje hata kujitambulisha basi hata kidogo, uje kuonekana tu hata nyumbani.
Nairam, sio kama sitaki, hebu nielewe. Sio kama sitaki. Hebu angalia hali ambayo niko nayo sasa hivi. Ha? Unajua kila kitu nilishakiweka sawa. Na nilikuwa tayari na kufanya hicho kitu.
Sasa shida nini?
Malengo yako hayawezi kusitisha mipango ya Mwenyezi Mungu. Unajua kabisa kwamba mimi nimefanya operation. Nakuja nyumbani kutoa barua. Ela barua mimi napata wapi?
Basi hata kuja kuonekana tu kidogo nyumbani ili mamangu kidogo naye afarijike, maana anitafutia wachumba, mimi nataka niolewe na mwanaume mwingine. Mimi sipo tayari kuolewa na mwanaume yoyote ile zaidi yako. Nakupenda lakini nakupenda. Sipo tayari kuolewa na mwanaume yoyote zaidi yako.
Nailam, leo unaweza ukasema sawa, nije nyumbani nitoe barua, nije nijitambulishe. Lakini kuna swali la kujiuliza. Mchumba gani hana hela ya sabuni? Mchumba gani anakuja nyumbani mikono mitupu? Naenda kwa mchumba wangu kwa sababu ukishakuwa mchumba wangu lazima mikono nifike mara kwa mara. Sasa nafika mara kwa mara alafu nakuja mikono mitupu na hali yangu naijua Nairam. Eh? Unataka kunitia aibu. Nakuomba tafadhali subiri. Subiri Nairam. Kumbuka naweza nikakuoa sawa. Lakini nakuweka wapi? Eh? Nakulisha nini? Vitu vingine jaribu kufikiria basi.
Dilam, utaniweka wapi mimi? Utanilisha nini mimi? Utakula mchanga, utakula wote, utalala chini, utalala wote, utalala chini ya mti, utalala wapi? Tutalala wote Dilam. Eh? Unashangaa utalaza wapi mimi? Dilam, umaskini wako sio sababu. Alafu mimi sijakupendea pesa, nimekupenda hivyo hivyo ulivyo. Naomba uje kutoa hela barua babangu, ili mimi niwe na amani. Nakosana na mama kila siku. Naomba babangu, nakuomba uje nyumbani, uje hata kuja yani hata sijui nifanya nini, lakini mimi nitaolewa na mtu nisiompenda, lakini yote ni mama. Wewe ushinde kuja hata nyumbani kuja kuonekana kweli?
Nairam. Hebu usiangalie hapa tu. Angalia na kule. Angalia mbele. Sawa. Kumbuka mimi sina kitu. Sina chochote Nairam.
Okay. Mimi sina pesa ya kukukea wewe. Unahitajika upate huduma kama mwanamke. Kuna mahitaji yanahitajika uyapate kama mwanamke, Nailam. Natoa wapi mimi na hali niliyokuwa nayo? Eh?
Dilam, hiyo mapenzi sio pesa. Eh? Mimi nimekupenda hivyo hivyo hata kama huna pesa, hauna hela, hauna nini, tutakula nini? Mimi nimekupenda hivyo hivyo lakini mbona unashindwa kunielewa lakini? Naomba unitishe mimi nataka kuondoka bwana.
Nailam, hebu nielewe kwanza.
Nitishe mimi niondoke.
Sawa, subiri kwanza. Wewe ni mwanamke. Kuna baadhi ya vitu unahitajika upate kama mwanamke. Anyway, mapenzi sio pesa, lakini akikosekana huwa yanapungua, Nailam.
Mimi nimekupenda hivyo hivyo tu. Hauna pesa, hauna nini, mapenzi haiwezi kupungua kwa sababu mimi nimekupenda. Mimi si ndio nimekupenda sana? Nituke mimi nitakuondoka.